Habari ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni fahari yetu sote. Behind the camera amesimama Rambo wa Alobo Vibes TV, na maanisha cha upole 121 mwenye bomba lake mkononi. Hapa nilipo paka pale ambapo amesimamia ni masafa yenye idadi ambalo limekaririka. Kwenye interview siku ya leo nipo na dada yetu ambaye ni Louise. By the way, story yake nzima ya maisha yake tayari ipo Alobo Vibes TV. Kama hujapata nafasi ya kuitazama basi chukua dakika zako upate historia ya dada yetu, alafu njoo tuongee hapa Alobo Vibes TV. Nipo na Louise kwenye exclusive interview. Habari?
Poa.
Uko bien?
Yako sawa.
Mambo anasemaje?
Yako sawa tu.
Okay.
Tu ndo nazingua.
Mwili unazingua. Homa?
Homa.
Pole sana. Vipi dawa unatumia?
Dawa tunatumia.
Okay. Mwenyezi Mungu akujalie na akusaidie upone.
Ndiyo.
Poa. Tuanze na maisha yako. Sawa.
Maisha yako.
Nini ambacho unakikumbuka sawa wakati ambao ulikuwa unaona? Kipi ambacho yani mpaka sasa hivi bado kipo kwenye akili yako, kumbukumbu na maisha?
Wakati nilikuwa ninaona, niliona Tanganyika. Kwa nchi ambayo tulikuwa tukiishi, nimeona Tanganyika, nimeona bao la shule, nimeshika kalamu nikaandika. Aya, na mambo mengine kawaida yake.
Okay. Poa. Tuongelee hapo hapo ambapo unadai kuwa uliona Tanganyika na, lakini pia uliona kalamu ulivyokuwa unaandika. Sawa. Kipi ambacho umemiss kukiona mpaka sasa?
Ambacho ninamisi kuona. Namisi kuona watu wote. Yaani nifahamu sura za watu, nifahamu. Yaani vitu vingi tu namisi kuona, sijui kama niseme dunia nzima nione jinsi inavyoendelea. Aya basi na mambo mengine kawaida.
Ndoto yako ni kuja kuwa nani? Ndoto yako ni kuja kuwa nani?
Ndoto yangu mimi ambayo nilikuwa nayo toka utotoni, nilitamani niwe mbunge.
Okay.
Aya.
Natamani kuja kuwa mbunge.
Ndio.
Sawa. Na imani Mwenyezi Mungu yupo na atabariki na utakuja kuwa mbunge by the way. Mwenyezi Mungu tu akubariki. Au sio?
Ndio, ndo hivyo tu.
Okay. Poa. Nimefika hapa, baada ya kufika nimekukuta upo dukani unauza biashara ndogo ndogo zile. Sawa. Labda upande wa Louise, ulianza lini kuuza dukani?
Kuuza biashara nilianza mwaka 2021.
2021. Inakupa changamoto gani labda mteja anapokuja anahitaji bidhaa aina fulani, wewe unajuaje kuwa hii bidhaa ipo sehemu fulani?
Yaani hapo uwaga wakienda tu kunichukulia vitu au kurangua au kununua kwenye maduka mengine, wanapo tu vileta na kuviweka kule kwenye duka, huwaga naelekezwa hiki kiko sehemu fulani, hiki kiko sehemu fulani. Yaani hata mteja akija anahitaji mafuta fulani namletea. Ila changamoto iliyopo, utakuta mara mafuta imepangwa hivi moja juu ya nyingine.
Okay.
Baada ya kutafuta tafuta ile ambayo mimi yule mteja ananiambia nimtafutie, nakuja kujikuta mafuta yote yanaanguka, mara kuna mara yanachafuka, yani hivyo tu.
Na vipi upande wa change? Unawezaje kurudisha change?
Chanchi ni kawaida tu, hisia ndo zinatumika kwa namna yoyote, iwe ni 10,000, iwe ni 5,000, haya kawaida.
Okay. Okay. Kwa hisia unaweza ukagusa hela na ukajua hii ni 500, hii ni 200, hii ni 1000, hii ni 2000.
Hii ni 500, hii ni 10,000, hii ni 5,000, yani kama kawaida yake tu.
Okay. Na vipi upande wa shule? Sawa. Louise amekuwa ni mtu ambaye kwa asilimia kubwa akiwa shuleni, nini ambacho Louise anapenda kufanya?
Shuleni, huko shuleni mimi ni mwanafunzi rasmi na ninatambulika kuwa mwanafunzi kwa kila kituo kinachowajua wanafunzi. Yaani huduma zote pale shuleni ninahudumiwa kama mwanafunzi.
Okay.
Kwa yani hapo tu Ninachotakiwa kukifanya shuleni na nikifanye kama mwanafunzi ni kuwaheshimu wale walimu na kuelewa maadili ya kianafunzi na kujifunza nini ambacho mtu kinachomtoa nyumbani na kumfikisha shuleni.
Okay. Ulianza kuuza duka 2021 na mpaka sasa bado unaendelea na jitihada zako za kuuza duka ili kujitengenezea kipato, sawa? Labda Louise, na muda wako unautengaje? Labda muda wa kuuza dukani, muda wa kufanya mambo yako mengine tofauti na duka, lakini pia muda wa kushiriki shuleni kama mwanafunzi.
Ndio. Muda wote, yani huwaga natumia muda.
Okay.
Yani
Okay.
kadiri gisi mtu anavyoweza kukaa akifikiria muda fulani natakiwa nifanye hivi. Kuna muda unaamka asubuhi, leo asubuhi natakiwa nifanye hiki na kile. Nakuja kujikuta muda unatembelea nini mida tu. Muda fulani natakiwa niwe barabarani pale nikiuzisha bidhaa, muda fulani natakiwa niwe nimeshaosha vyombo au nimeshafagia ndani, yani kama kawaida tu, yani unapanga vyote ni kwa muda tu.
Wewe unawezaje kujua labda tupo saa 2 asubuhi, tupo saa 1, tupo saa 6, muda ambao mwanafunzi anatakiwa kwenda shule?
Kwa muonekano wangu wa kujua saa na muda, hivi tuko saa 2 au tuko mida ya saa ngapi, huwaga ninauliza saa. Nikiuliza saa akiniambia hapa tuna mida ya saa 5:20 sijui na 5, hapa najua ndo muda wa mwanafunzi kujiandaa. Hata kama nilikuwa barabarani, huwaga na viacha, ikiwa kuna mtu na vileta na kuja kuviacha ndani, mimi najiandaa zangu naenda zangu shuleni.
Okay. Naelewa kuwa asilimia kubwa wanadamu tuna hali ya kupitiwa, sawa? Labda inapotokea mtu, ishawahi kutokea ile ya mtu ambaye waga na anakujuza Louise, sasa hivi tupo saa 5, tupo saa 2, anapopitiwa labda pengine kukupa hizo taarifa, sawa? Labda hayupo karibu yako, wewe unajuaje labda mida hii tutakuwa tupo mida ya mwanafunzi kujiandaa kwenda shule?
Hapo yani hapo marafiki zangu, nina marafiki kweli.
Okay.
Mtu akiwa kwenye hali kama na hii waga akosi marafiki wanaompenda na wanaomchukia, ila mimi nina marafiki huwaga nachukulia ile muda yani wanapotezea muda wao kukaa kwao nyumbani, huku akiangalia Louise anatakiwa twende tumjuze mida inaenea ya kwenda shuleni akajiandae. Yani ndo hapo hivyo. Na ikiwa wao wakijisahau, hapo chini kuna shule la msingi Epesifa. Najua hapa hivi ametoka kwenye mapumziko ya kwanza, hapa wanatoka huwaga naangalia hapa mapumziko ya kwanza ya watu asubuhi waga wanatoka na saa 4, wakichelewa sana wanatoka saa 4:15, hapo wanatoka kwenye mapumziko. Kwa hiyo waga najua hapa wanatoka mapumziko ya kwanza. Sina muda mwingi mimi sijaenda shuleni. Inabidi hapa nikae tu hapa nikijua nataka kujiandaa kwenda wapi shuleni. Haya.
Louise anapoamka asubuhi, lipi la kwanza ambalo waga nilifanya?
Ninapoamka asubuhi, mimi kama mimi huwaga naamka, nachukua maji na nawa kwenye uso, nachukua mswaki napitisha mdomoni. Baada ya hapo naangalia vyombo ambavyo viko vichafu. Ikiwa nyumbani ni pachafu nachukua kifagio nafagia. Ikiwa masahani ni machafu nachukua naosha. Ikiwa ndani hamna maji nachukua ndugu zangu nawaambia twendeni bombani. Haya, tukateke maji, nateka maji kama binti kawaida tu, kazi zote nafanya.
Okay. Unawezaje kutoa maji bombani mpaka kuleta nyumbani huku uoni?
Huwaga naenda na mtu na mtoto mdogo wangu. Haya, namwambia we twende bombani maana ndani hamna maji. Haya, ananisikia, ananipeleka bombani, nafika pale naingia mwenye bomba, nateka zangu maji, waga sina vizuizi bombani pale. Nikifika pale, unakuja, nakuja. Mara wananitekea, mara nikionaje, naenda mwenyewe naingia ndani maana sitakagi usumbufu.
Okay.
Naingia zangu bombani, nateka zangu maji, narudi zangu nyumbani.
Right. Na upande wa shule na penyewe, Louise anapofika shule, lipi la kwanza waga anaanza nalo?
Nikifika shuleni, hapo natakiwa kwanza kuwasalimu wanafunzi wenzangu maana tunakaa muda hatuonani. Hapo inabidi kwanza kuwasalimu. Baadaye nakaa nikisubiria walimu waje tukapate mafunzo kutoka kwao.
Okay. Kwa asilimia kubwa sio wanafunzi, tuseme wanadamu, kila mmoja na tabia yake, sawa? Labda Louise, wewe ni kipi ambacho hukipendi kwa wanafunzi wenzako? Kila mtu ana tabia yake najua, yeah.
Mimi ambacho waga sikipendi, sitakagi mtu akudharau. Yaani kwa sababu mimi navaaga hivi ndo, yani unataka sasa kwa sababu ya dharau zako ulazimishe mwenzako naye avae jinsi unavyovaa. Hivi vitu waga sivitaki. Unakuta mwingine mwenzake anakunywa tu uji asubuhi na anashindia hadi jioni. Yeye kwake anakula kila siku, sijui asubuhi chai, mchana sijui ugali, jioni anakula. Anataka sasa kulazimisha maisha ya mwingine yawe kama ya kwake. Hiyo waga sivitaki kabisa.
Ndoto ya Louise ni kuja kuwa mbunge, sawa?
Ndiyo.
Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ufanikiwe uje kuwa mbunge kweli, sawa?
Ndiyo.
Louise, ukifanikiwa kuifikia ndoto yako, okay? Lipi la kwanza jamii itarajie kwa Louise baada ya kuwa mbunge? Haya, lipi la kwanza jamii itarajie kwa Louise?
Yaani mimi ningelikuwa mbunge,
Yeah.
kwanza ningeelewa jinsi gani mtu anaweza akaishi katika kazi ya ubunge.
Okay.
Pili, nijue maadili gani inayomfanya mtu aje ajulikane yeye ni mbunge. Na tatu, nielekezwe nini kazi inayonisaidia mimi au inayonifaa mimi kuifanya ili nijulikane kuwa mimi ni mbunge.
Okay. Poa. Na una matamanio by the way ya kuja kuona, right? Si ndio?
Na
Una matamanio ya kuja kupona, ina maana uwe kama ulivyokuwa zamani uone.
ndio.
Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV au mtu yeyote yule ambaye anaweza kaguswa na hili jambo akasema no, mimi natamani kumsaidia Louise?
Yaani mimi, wapendwa watazamaji, kwa jinsi mnavyoniona na mnavyonijua, kweli nilikuwa nikiona ilo waga na masikitiko sana na moyo wangu uwago sijui nisemeje mimi. Waga kila siku, yani ukiona tu hali yangu ghafla inabadilika, au wapendwa au ambao wanakuja kutunganisha na nyinyi wanapokuta na nuna mara sijui hakuna hata nilichokwaziwa hapa nyumbani, yani sina kikwazo na mtu yoyote, ila naamka tu hali yote sio sawa. Yani ujue hapo nimeshakumbuka mbali, yani nimefika mbali, nimeona kila ambacho mimi ningetaka kukifanya kutokana na hali nilionayo nashindwa kukifanya. Yani waga ni mtu ambaye kuna wakati yani yakinijia vibaya, mwezi ukinijia vibaya waga nalialia kama mtoto. Kwa sababu ya nini? Ni kitu ambacho sikujua kisa wala sikujua sababu. Wapendwa watazamaji, Louise hakuumwa. Louise hakuumwa. Sweti Louise aliumwa magonjwa ya watoto, sijui wengine wanasema sijui ndo magonjwa ya surua, sijui magonjwa gani yale ambayo yanaharibu macho. Louise sikuumwa hayo. Ila ni ghafla tu, ni michezo. Yaani nilikuwa nikicheza na wenzangu mida ya jioni. Wakati nilikuwa nikicheza na wenzangu
Shuleni, nyumbani? Ilikuwa unacheza na wenzako shuleni au nyumbani?
Nyumbani, ni baada ya kufunga mwaka tu. Nilikuwa niko kwenye darasa la pili la msingi pale kwenye nchi ya Kalemie, ekole naitwa Meda, ekole la msingi ndo nilikuwa nikisomea pale Kamkolobondo. Yaani kweli nilikuwa nikicheza tu mida ya jioni na wenzangu, yaani ilikuwa ni hivyo tu. Mimi sikuwa nacheza, ila siku ya kufa ndege ajuaki kuruka. Nilikuwa nimeketi tukicheza tu mida ya jioni, ghafla mwenzangu alichukua tu mpira mara moja na kunipiga kwenye jicho moja.
Okay.
Ghafla hapo hapo, yani macho yakawa yamezingua zingua, ikawa hivyo. Mara mtu mmoja namuona yuko watu tano, yani ukinisalimu wewe ni mkono mmoja unanisalimu, lakini mimi kwa macho yangu nitakuona mmekuwa watu sijui tano sijui wanne. Mambo yakawa hivyo. Kweli niliendelea kihivyo, yani macho yangu yaliendelea kihivyo hadi akawa yamejitokezea hayo mengine kadiri gisi mlivyosikia historia. Yani ikawa hivyo. Ila Louise sikuumwa, na hikyo ndo waga kinanisikitisha kwa sababu naamini kweli inaweza ikatokea, sikatai, Mungu ndo mwenye kila kitu na Mungu ndo anajua kila kitu. Lakini sijui kama ndoto yangu inaweza ikatimia kwa sababu Huenda Mungu anaweza kaitimizia kwa ingine njia, ila kwa njia tena kurudi kwa mbunge. Imani hiyo kabisa nimeshaikata kwa sababu ningekuwa nimeona ndio ingetokea hiyo.
Usikate tamaa bwana. Unajua by the way, yani inaweza ikatokea Mwenyezi Mungu akatupitisha kwenye njia nyingine, lakini malengo yake juu yetu yakawa ni yale yale. Usikate tamaa, endelea kufocus na shule. Naamini unafanya vizuri shuleni kama ilivyo, yani taarifa zilivyo mtaani, sawa. Louise unafanya vizuri shuleni. Endelea kukomaa na shule, soma sana na imani na wewe utafika sehemu. Usikate tamaa bwana. Una umri wa miaka mingapi?
19.
19. Endelea kupambana na imani na wewe utafika. Sawa.
Ndio.
Usikate tamaa. Mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Kwa kumalizia, una lipi la kuambia vijana au tuseme marafiki zetu, sawa, ambao wapo mtaani na hawataki shule kabisa? Mtu amejisikia tu aache shule, yani amejisikia lakini hakuna sababu kubwa kuacha shule. Una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Mimi naweza nikawaambia kuwa wasiwe na tabia kama hiyo. Hiyo sio tabia nzuri. Wapo ambao wanaacha shule kutokana sijui mambo ya ustare ustare, sijui yeye anataka awe msanii anaacha shule ili awe msanii, sijui anaacha shule mara, yani vitu vingi tu vinawasababisha wanafunzi kuacha shule. Mara wengine wanadanganya eti ni shuleni sijui wanaomba hela sana. Hivyo mimi waga napinga, ni uongo, ni kutaka tu kwa mwanafunzi. Kwa hiyo ninachowaomba vijana na wasichana, tusome. Kusoma kunamsaidia mtu kujenga familia yake. Kuna wakati utatoka nyumbani, utoishi na wazazi miaka yote. Unadanganyika, unaenda kuolewa mapema, una umri wa miaka 16. Ulikuwa ni mwanafunzi. Yule mme wako naye ameacha shule, yupo kwenye darasa la kwanza la juu. Sasa yeye anategemea mamake amnunulie, wewe unategemea mamako kwa akununulie. Aje akakudanganye wewe, unatarajia mwishoni mtasaidiana nini? Ndo maana ndoa zinakuwa nyingi, watoto wamekuwa wengi manyumbani. Sijui unakuta mtu mmoja amezaa watoto 6, ila unakuja kuta wajukuu ambao wako nyumbani tu na mama zao, baba hawapo, wamejaza familia. Yaani vitu kama hivyo inakuwa tena ni mzigo kwa wazazi. Someni, mjifunze, elimu ni nzuri, inamsaidia mtu kuwa mtangazaji, kuwa nini, ndoto nyingi tu. Lakini vijana mnaziharibu kutokana, sijui tuseme ndo dunia ya sasa, sijui tuseme ndo kizazi kia sasa. Tunashinda kuzungumuza. Kweli jipeni moyo tusome, wote ambao wanataka kusoma, someni. Kuzaa kuna kitu. Kuzaa kuna mwisho, lakini shule haina mwisho. Someni tu.
Right.
Asante.
Asante sana kwa muda wako dada. Mimi nakushukuru sana ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Rambo Alobo Vibes TV. Ni Chaupole 121 mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia na dadangu Louise mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Kwa kumalizia, moja kati ya vitu ambavyo mpaka muda huu vinazidi kunipa mshangao ni kuwa Louise anauza dukani. Okay? Anauza dukani kwa kujitengenezea kipato cha 100, 200. Lakini kinachonipa maswali mengi ni pale ambapo anawezaje kujua bidhaa hii ipo sehemu fulani na anawezaje kurudisha change. Kwa hiyo natoka na Louise hapa tulipo mpaka dukani. Ungana nami, ikumbatie Alobo Vibes TV kwa kuwa hii ni fahari yetu sote. Nikukumbushe, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe na kutana on notification ili kupata taarifa zetu kwa kila wakati, tena on time kabisa. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV ili kuzipata zote breaking news papo hapo. Naenda na Louise dukani. Twende dukani dadangu. Tunaenda dukani tu kapate energy kidogo. Hapo anatembea kama mtu ambaye yupo.
Hapa ndipo dukani kwa dada yetu ambaye ni Louise, ambapo kabla ya kwenda shuleni basi anajichukulia muda wake wa kushinda dukani hapa kujitengenezea kipato 100, 200, sio mbaya kulikoni ya kukaa tu bila kazi. Natamani nipate challenge kidogo kutoka kwake. Sawa. Kinywaji changu pendwa mimi ni maji. Napenda sana maji ya afya. Lakini kwa mtazamo wangu hapa ndani mimi sijaona maji. Baada ya maji napenda sana energy. Yes, yeah. Na Liz, naomba maji. Sorry, maji hayapo, naomba energy. Energy, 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 energy. Energy. Okay. Hii hapa ni energy. Naomba daftari moja. Naomba daftari moja. Jesus. Okay. Pole. Bana, hivi ndivyo Louise anavyouza dukani kwake. Amekwambia kwa asilimia kubwa anakariri pale ambapo waliomletea mzigo wameuweka. Lakini changamoto kubwa anayokutana nayo ni pale ambapo anatamani kuchukua bidhaa, sawa, kumbe bidhaa ina bidhaa nyingine juu yake. Na ni kama kitendo ambacho tumetoka ukiona sasa hivi baada ya kumuomba daftari. Kumbe juu ya daftari palikuwa na glass. Okay, na glass ndo kama unapata kuona ilidondoka. Nimeona by the way na nimeelewa alichokiongea kuwa anaweza akatamani kuchukua mafuta zaidi sana kwenye issue za mafuta. Nahitaji aina fulani ya mafuta. Akajua mafuta haya yapo sehemu fulani, lakini kumbe juu ya yale mafuta kuna mafuta mengine. Hii ni Alobo Vibes TV, kaka mtu. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo nitakuomba tumsaidie dada yetu. Tumsaidie dada yetu. Tuangalie namna gani ya kufanya. Lipi tufanye at least arudi kwenye ubora wa kuona. Moja kati ya vitu ambavyo Louise anavitamani kwenye maisha yake ni kuja kuwa mbunge. Hiyo ni ndoto yake kubwa sana. Lakini matamanio yake ni kuja kuona kwanza ili kuifikia ndoto yake. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255. Tutakaa na Louise wiki nzima hapa hapa Alobo Vibes TV. Tunawapenda sana na tunawatakieni siku njema kwa ninyi ambao mpo mchana na usiku mwema kwa ninyi ambao mpo usiku. Behind the camera amesimama Rambo wa Alobo Vibes TV, na maanisha Chaupole 121 mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa tuliposimamia mimi na Louise mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi.